Leo nataka nikwambie kwamba kwenye ubongo wako kuna ubongo wa aina mbili, au kwenye nguvu yako ya maamuzi kuna nguvu za aina mbili. Kuna kitu kinachoitwa subconscious mind na conscious mind. Subconscious mind ni nguvu fichami ya akili ambayo ipo kwenye akili yako, lakini conscious mind ni nguvu yako ya akili ya kufanya mambo. Watu wengi wanaofanikiwa unaowaona mpaka leo wanamiliki utajiri mwingi, mpaka leo wanaendesha familia zao, mpaka leo wana wapenzi wao, hawajawahi kugombana usiku na mchana, ni wale watu ambao wanatumia kitu kinachoitwa subconscious mind. Subconscious mind ni ile nguvu isiyoonekana inayokufanya upate kitu chochote unachokihitaji hata kwa njia isiyoonekana. Nikiwa na maana gani? Ili chochote kije kitokee au chochote ambacho unakiona mpaka